Na aliyekuwa mbunge wa Kesses Daktari Swarup Mishra amenawa mikono akisema hospitali aliyoasisi ya Mediheal haikuhusika na mfungo hadi kufa huko Shakahola kwa madhumuni ya kuvuna figo kutoka kwa waathiriwa. Mishra pia ameitetea Mediheal kuwa haihusiki na ulanguzi wa viungo na haswa figo, huku pia akipinga madai kuwa Mediheal imeajiri madaktari ambao walipigwa marufuku nchi za nje ikiwemo India. Laban Shaban na taarifa kamili.
Mwanzilishi wa hospitali ya Mediheal Daktari Swarup Mishra ameepusha kituo hicho na madai ya ulanguzi wa viungo, akigwaya kujitetea kwa misingi ya vita vya kisiasa.
I don't say it is political. I never say it is political. What is do politicians? Politicians, we are doing our work for the benefit of the people. No politician is against with this. And I don't know who is lying about this. I don't want to comment because I have no evidence. If I'm guilty, I have to face the consequence.
Katika hospitali ya Mediheal Eldoret County ya Uasin Gishu, Daktari Mishra aliungana na madaktari na mawakili wake Katwa Kigen na Conrad Maloba akipinga kuhusika na mauaji ya Shakahola kuwezesha uuzaji wa figo.
They said Sakawala. Sakawala in Shakahola in Mombasa.
Shakahola.
Surely you need 1 month to do the cross-matching, HLA typing, genetic mapping from a life to life. After the death, the kidney becomes a piece of meat.
Mediheal imetoa taarifa kuwa tangu iidhinishwe na Wizara ya Afya kuhudumu mwaka 2018, kituo cha Eldoret kimefanya upandikizaji wa figo 476 kwa Wakenya 371 na raia wa kigeni 105. Hospitali hii inajigamba imedumisha maafa ya chini ya 2% miongoni mwa wanaopokea figo na kutokuwepo kwa maafa kwa wanaotoa.
Simply, you should have two kidneys at least, 100% working. Yes, yes. So you can give 50%. So two individuals will live with 50-50. It will not remain 50, it will remain, it becomes 70. Now, once I have screened this patient and the donor for all the general health, kidney health, can he really donate or not? Even if the mother comes and says, I will donate, I'm not going to accept. Unless I am sure that this lady by donation will not become sick.
Duress, no inducement, no pressure, and that they are doing it voluntarily. The donor has the freedom to withdraw the offer to donate the organ at any point before it has been done.
Daktari Mishra amepinga madai kuwa ameajiri madaktari waliopigwa marufuku nchi za kigeni.
Some of them are foreigners, some of them are Kenyans. But all the doctors are duly, bona fide way. They are registered in Kenya Medical Practitioner Dentist Board.
Hospitali hiyo imesema iko tayari kushirikiana na idara za serikali zinazochunguza madai dhidi yake ikiwemo kamati ya Wizara ya Afya na ile ya Bunge la Kitaifa.
Officers in Kenya.
Wakati huo huo, Waziri wa Afya Aden Duale amekutana na wakuu wa baraza la maafisa wa kliniki COC na kuamuru watathmini tena leseni zilizotolewa kwa hospitali zote nchini kwa ushirikiano na baraza la madaktari nchini KMPDC.
The CEO, you must go and sit with the CEO of the other council. And you must find a way of working. There's no way his inspection team can deny a facility and you give the license. No way.
Kufikia sasa bado waziri wa afya hajaweka wazi majina ya wanajopo watakaochunguza malalamishi dhidi ya hospitali ya Mediheal kuhusishwa na biashara za viungo vya mwili hasa figo. Laban Shaban, NTV.